Na mradi wa kuimarisha kilimo biashara kupitia utafiti wa kisayansi kwa wakulima wa chama cha ushirika cha pamba na viazi almaarufu PAVI umezinduliwa katika kaunti ya Kwale. Mradi huo wa miaka 5 utakaogharimu zaidi ya shilingi milioni 300 kutoka serikali ya Australia unalenga kuimarisha kilimo cha mimea mbalimbali ikiwemo pamba, viazi, maharage, mahindi na pojo pamoja na ufugaji ili kuhakikisha utoshelevu wa chakula. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kwale.
Vikundi 38 vya wakulima chini ya chama cha ushirika cha pamba na viazi PAVI vitanufaika na mradi huu wa kuimarisha kilimo biashara Kwale maarufu Mkuki. Mradi wenyewe ukilenga kutumia sayansi kufanyia kilimo chao utafiti kuanzia ubora wa mchanga, mbolea, mbegu zitakazotumika hadi kuvuna na kuongezea dhamani mazao yao.
This research has to be used by farmers who are people. And these people need to understand why this change is necessary. Why do they need to change the kind of seed they're using? Why do they need to farm differently? Why do they need to use mechanization? Why do they need to spray their farms?
This one will keep us at an edge in embracing gap that is good agricultural practice, and as a result of that, we're going to have the low cost of production at the expense of maximizing profits, hence, making this farmer smile all his way to the bank.
Mradi wa Mkuki ukitarajia kutumia zaidi ya shilingi milioni 300 kwa kipindi cha miaka 5 ili kuona Kwale inakuwa na utoshelevu wa chakula. Wakulima pia watapewa mafunzo ya kufanya kilimo endelevu kinachoambatana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuwapatia mapato zaidi. Mradi huu utainua kilimo cha pamba, viazi, maharagwe, mahindi miongoni mwa mimea mingine pamoja na ufugaji. Baadhi ya pamba inayokuzwa Kwale hutumika kushona fomu za shule katika kiwanda cha nguo cha Thika.
The story of branding other lands as high productive and other lands as low productive. PAVI project has proved that even here cotton grows. Am I right? Am I right? And therefore, if that is the experience, it means a number of crops can grow here.
That lasting legacy that we all wanted to attain is actually achievable. And what we need to do is to focus on key issues that will help PAVI to now protect itself.
PAVI imepokea ufadhili huo kutoka serikali ya Australia kwa ushirikiano na serikali kuu na serikali ya kaunti ya Kwale, taasisi ya utafiti wa kilimo na ufugaji nchini KALRO na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa kilimo Australia Asia na mashirika mengine likiwemo Business for Development na chuo kikuu cha Pwani. Katibu katika wizara ya vyama vya ushirika Patrick Kilemi akisema vyama hivyo vina nafasi bora ya kuuza mazao yao kwa pamoja na kuepuka unyanyasaji kutoka kwa wanunuzi.
Attain what we call market power. Kama watu wa Kwale wanalima pamba na wako kwa wameungana kama cooperative, wakienda kwa soko, they can negotiate their price as a big unit and they'll be respected, as opposed to going to the market na pamba yako ya eka moja kwenda kwa soko. Ukienda, the market is being dictated by who? By the buyer.
And so I commend the research team for striving to elevate their work to an evidence-based learnings and transferable knowledge opportunities that focus on developing smallholder farming communities through environmental, social and governance strategies.
Predictable and sustainable results in agriculture creates predictable and sustainable results for people.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.